Wangu naogopa hata kumpatia juu najua atajua nimekuwa mtaro.
Ay, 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 ay.
Huyu akacheka akamwambia, wewe ukiona ameleta shida jilete.
Ay, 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 ay. Kwani Sharon unaweza kunifanyia vitu, unaweza kunifanyia umalaya kama hii?
Ati nimekuwa mtaro.
Eh? Hii umalaya iko kwa simu, nani anafanya?
Collins, Collins,
Unaweza kunifanyia umalaya kama hii? Na vile nimekulea, nimekurokota nyumbani ukiwa unafanana kama nini?
sijafanya chochote Collins.
Saa hii unaona vile unang'ara.
Sijafanya chochote. Sijafanya chochote.
Sharon, unaweza kunifanyia umalaya namna hiyo?
Hakuna kitu nimefanya.
Na vile nimekulea.
Kwani ushaimuuliza ati mbona na siku hizi ni mtaro? Juu unaona hapa na usema, imagine aliniuliza ati mbona siku hizi siko tight venye nilikuwa, nikamwambia ati ni venye nimezaa.
Na si ndio nilikuwa nashindwa. Kwani ni wapi unaendanga siku hizi? Eh?
Hakuna mahali naenda Collins. Hakuna
Ni nini unaenda?
Ladies and gentlemen guys, kama una watch hii kama kawaida, kama ndio umeingia, just andika hapo quick recovery to Stanley. Tunazidi kumuombea apate nafuu. Otherwise tunaendelea na kazi ya excuse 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 kidogo, ni aje
Wewe
kidogo tu,
nini?
ni aje? Ah, uko poa? Mimi naitwa Thompson na nilikuwa nafanya marketing ya kitu kidogo tu hapa, naomba tu mnisaidie. Then hiyo tu, ni sina mambo mingi.
Hawa wanakuanga wakora hawa.
Ah,
Si nyinyi mnakuanga wakora.
hapana, hapa hata hakuna ukora, ni marketing tu kidogo tunafanya yenye ni about, mimi ni mtu wa online, so na huwa nafanya kazi ile kwa kampuni inaitwa Pasta Show na tuko 204,000 subscribers na ni subscribers kwa tunatafuta.
Oh.
Ndio maana hata nimekuwa nimekaa hapa nimeongea na wenye wanapita hivyo hivyo tu.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa naomba subscription. Mi huwa nakaa hapo nikiona wenye wanapita na waomba subscription. Unajua lazima tutafute unga kila mahali.
Sasa simu yangu nikupatie bure.
Ah, si hata unipatii simu. Ni unashika tu hapo kwa mkono yako, unawasha wifi then na kuandikia hapo, then una subscribe. Kama una net, mimi nakufungulia yangu na hotspot.
Are you sure nyi si wezi mnataka mtu danganye?
Ah, actually hata ile ni kamera. Unaona wale watu wako pale? Wale ni kamera, ile ni kamera na tuko nao pamoja tuna record. So hakuna venye naweza kuwa na ukora mali kamera iko.
Najua huku huwezi trust kila msee kwa barabara.
Ni ukweli, hii ni Nairobi, I understand, hii ni Nairobi, lakini hata hatuna ubaya by the way. Hatuna ubaya. Ndivyo tu tunataka tu, natafuta subscription. Mimi ni kijana mdogo, at least unajua mkiona watu wakiendelea mnafaa kupush vijana waendelee.
Vijana na kaka.
Ya, nisi ili kesho nisikue mwizi nianze kuwaibia, si ni kweli?
Ndio.
So hebu toa password yako. Oh, pia uko na yako? Toa password nikuonyeshe. Nikuambie venye inakuwa. Hata naona uko na net. So kuja tu hapo unaandika Pasta Show. Pasta Show Pasta. Pasta Show. Sasa unaona huyu jamaa mkubwa huyu. Unaingia hapo then una subscribe, unafinya hiyo kengele. Hiyo kengele inamaanisha notification. All notification. Sasa tukipost kitu unaona.
Naona.
Ni sawa? Yeah, so kisha subscribe hivyo, mimi wewe ni rafiki yangu. Unaweza ona hata vitu tunafanyanga. Unakuja hapo unaandika Pasta. Pasta ya Pasta Show ndio huyo. Ndio hapa. Unaona huyu jamaa? Sasa huyu jamaa ndio huwa ana host. Unaelewa? So akiwa na host, acha ni subscribe hata. Finya hapo subscription then all notification. Kwa sawa.
So huyo jamaa ukimwona hapo huwa ana deal na mambo na couples. Huwa tuna deal na mambo na marriage nini nini. So hata ni yeye huwa ana deal na hii, lakini ni venye hayuko saa juu ya 1 2 3, ni mgonjwa. So ni mimi nimemshikilia at least tusaidiane. Si ni kweli? So nilikuwa naomba tu before hata tuendelee sana. Nyinyi ni bibi na bwana?
Ah, huyu ni bibi yangu, hata nampenda sana. Eh, huyu ni bibi yangu.
Unanifurahisha. Si acha nikuwekee mic at least tuongee, utupatie maoni juu tunapendanga kuchukua maoni ya watu. So unaona hata vitu tunadeal nao hapa ni mambo na couples. So unaona? So tunapendanga kudeal na ma couple. So at least mnatupatia maoni 1 2 3, mnatuambia ndoa inakuanga aje, adhari za ndoa ziko aje, benefits za ndoa iko aje. Sijui kama utaniruhusu tu nikuwekee mic.
Okay.
Asante. Yeah, so kama umekubali kuongea, si tusongeni tu hapa. Tuongee 1 2 3, at least tupeane advice. Unajua advice inakuanga kitu mzuri kwa ndoa, si ni kweli?
Mm-hmm.
At least mtu kama mimi nikiwa na good advice, siku nitaingia kwa ndoa, ndoa yangu haitaivunjika.
Ah.
Tusimame tu hapa. Oh, tusonge tu hapa. Ni siku nitaingia kwa ndoa, ndoa yangu itaivunjika, si ni kweli?
Ah.
So ni mzuri kupeana, si kitu mbaya mam, msiogope. Usiogope.
Eh, unajua lazima kuwe na wasiwasi juu hapa ni Kanairo.
Najua ni kuogopa, unaogopa, tusonge hivi. Aya, hapa ni ukweli, hapa iko sawa, simama tu hivi.
Ah.
Simama tu hivi kamera ikuone. So before tuendelee, si ujiintroduce. Mimi nimewambia naitwa Thompson.
Ah.
Si pia mimi niwajue.
Ah, mi naitwa Collins. Mi ni mkazi wa Nairobi, lakini nyumbani kwenyewe ni Western.
Western.
Eh,
Hata nimesikia Bwana Mlai.
si ndio kabisa. Mulamu.
Obulam.
Eh, ni mulamu kabisa. Eh, malai sana.
Orie. Hata nimesikia tu wewe ni huko kwetu.
Eh, umesikia hiyo Kiluya?
Nimesikia wewe ni huko kwetu. Na hata ndio maana nilifurahi, hata nilijua venye mnaogopa, ni uoga tu ilikuwa inawasumbua, lakini nilijua mtanipea nafasi.
Si ndio? Unajua huwezi kimbia kimbia juu hujui ni nani.
Unajua
Unajua hapa ni Kanairo.
ni ukweli. Unajua uzuri wa Waluya tunakuanga na roho safi.
Si ndio?
Sisi Waluya tunakuanga na roho safi.
Si unaona hata sasa tuko kwa serikali.
Si ni ukweli?
Hey, si sasa ndio wenye kusema bwana. Ai, serikali sasa ni yetu.
Hiyo ni ukweli.
Si ndio?
Hatuna la kusema.
Eh,
Si tukujue pia wewe. Acha nikuwekee hii yangu. Acha nikuwekee hii yangu ndio watu wakusikie vizuri. Basi.
Mi naitwa Sharon.
Yes.
Mi ni mkaaji wa Nairobi. Pia mi ni Mluya.
Oh, ni huko kwetu.
Pia mi ni huko.
si ndio? Eh, huyu ni Mluya. Sasa unajua kama wewe ni Mluya huwezi chukua kabila ingine.
Hey.
Juu sasa akikusegenya, akikutusi utajua aje?
Hawezi jua.
Anaweza kutusi kwa kabila yake na usisikie.
Alafu unajua pia uzuri ya kuwa mtu kabila yako ni at least wakati umekasirika na mgombeza na lugha yako ndio watu wasisikie.
Si ndio? Kila mtu asijue na mgombeza.
Ni ukweli.
Eh.
Anyway, hii ndio yenyu mmekaa miaka ngapi?
Hii tumekaa miaka 6. Sasa tunaelekea miaka 7.
Miaka 6.
Si ndio?
Sita.
Haka katu nakapenda, nimekaa nako miaka mingi sana.
Ukweli?
Si ndio? Unaona vile nimekang'arisha?
Tunapendana.
Umekang'arisha.
Mm.
Napendana zaidi.
Unapenda mzee wako?
Nampenda zaidi sana sana kabisa.
Miaka 6 kwa ndoa.
Saa hii naenda 7. Haka nakapenda, haka.
Sasa inaingia 7.
Eh, haka nakapenda sana.
Ai, siri ni nini?
Eh.
Simama tu hivi, hata ukipia advice wale watu wakusikie.
Siri ni sasa vile ukipenda mwenzako, umempenda roho moja, mfanyie ile mambo yenye anaona yenyewe kweli huyu mtu ananipenda.
Anampenda.
Uache kutoka toka nje ya ndoa. Juu hiyo ni inaonyesha unaridhika na yeye. Na yeye sasa haka mimi naridhika nako.
Na yeye.
Eh.
Madam.
Haka nakapenda hata nikipata mtu naweza chinja. Eh, si ndio?
Uko umesema ukipata mtu akimuongelesha.
Ai, mkipata tu mtu akimuongelesha hivi, naweza chinja huyo mtu. Wewe hujui kupenda mtu ni nini? Kupenda mtu. Ai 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 ai.
Unampenda na roho yako yote.
Si ndio? Hiyo unaweza fanya chochote.
Pia unampenda hivyo.
Nampenda. Tunapendana.
Ni nini alishai kufanya? Mambo gani alishai kufanya ikakufurahisha? Since muoane kwa hii ndoa, ndio maana imefanya hadi saa hii hauwezi toka nje ya ndoa.
Kitu ya kwanza Ni mwaminifu, nampenda kwa hiyo, ni mwaminifu. Amenitolea mahari, anajua nyumbani kwetu, ashatoa mahari.
Ah, ashatoa mahari. Congratulations bro. Si rahisi.
Si ndio?
Si rahisi kupata mwanaume anatoa mahari.
Nampenda.
Congratulations.
Hata yeye mwenyewe anajua.
Ai, aha.
Uaminifu kwa ndoa ni kitu muhimu.
So amekuchukua rasmi.
Yeah.
Yenye hii ni ndoa ya rasmi.
Si ndio? Hii ni ya rasmi.
Mko na watoto?
Tuko na watoto wawili, kijana na msichana. Mungu ametubariki kijana na msichana.
Mashallah. Mungu acha abaki aitwe Mungu.
Si ndio?
Si ni kweli? Juu si hii ni neema amewafanyia.
Mimi huwa napiga magoti kila jioni.
Wale wanataka wakuone pale, wakuone vizuri. Songa tu na hapa hivi. Bas, sasa ulikuwa unaongea, tuendelee.
Kila jioni mimi huwa napiga magoti, naambia Mungu azidi kuboresha ndoa yangu, ikuwe na msimamo vile inaendelea.
Inaendelea. Despite mmekaa kwa ndoa hizo siku zote. Najua miaka 6 ikielekea, umesema inaelekea 7.
Inaelekea miaka 7 sasa.
Hamjakuwa tu mko kwa furaha tu. Najua lazima kumekuwa na mayumba yumba kwa ndoa. Najua hizo vitu ziko, si ni kweli?
Mayumba yumba lazima ikue.
Wewe huo una solve aje hii? Sasa for example kama amekukosea. Kwanza ashai kukosea?
Si ndio? Huwa ananikosea.
Alikukosea aje?
Huwa ananikosea saa ingine ananipelekea maji baridi kwa bafu. Sasa si unajua mi kama nimetoka mambo yangu nimechoka, nimetoka kuhaso, mi nataka maji na ananiwekea baridi.
Maji moto.
Sasa unaona hiyo wakati hiyo lazima tena tutabishana, tutajibisana vibaya kidogo kidogo, lakini na cool down, namwambia nimekusamehe na tuna move on.
Nini una solvingi aje? Tuseme hiyo ni kitu ashai kufanyia, si ni kweli? Huo una solve aje wakati tuseme mambo imekuwa vibaya? Kuna wengine huwa wanaona wanachukua bibi wanampeleka nyumbani ndio at least mambo ikul. Na kuna wengine huwa wanachukua simu wanapigia mama yao, wanamwambia mama iko hivi na hivi. Wewe huwa una solve aje?
Kwa sababu wazazi wake bado wako, nikiona nimefika mwisho wanga napigia baba yake namueleza kidogo.
Unapigia baba mkwe.
Juu ni wale watu tumeingizana kabisa.
Baba mkwe unaingiza kwa ndoa, kwa relationship.
Sasa unajua kuna ile makosa yenye unajua sisi bado tunatafuta uhosia kwa watu wakubwa, kama sasa wazazi wetu.
Kweli.
Namwambia yenyewe kuliko mawaidha, kuliko ifike mahali penye ingekuwa mbaya, lakini kwa kumpigia simu naye si atampigia.
Inaitwa mawaidha.
Atamwambia vile kumeenda. Kama yeye ako na makosa atamwambia msichana wangu, wacha kiburi, wacha hivi na hivi, kaa hivi kwa ndoa, kwa ndoa.
Kwa ndoa.
Na hiyo mambo inakuwa imesuluhisha hivyo.
Huwa unasikia amekusinya akipigia wazazi wako simu, ama unaonanga tu ikiwa sawa?
Lazima nikasirike juu anahusisha wazazi wangu kwa nini, na hiyo ni mambo yetu ya nyumba inafaa tu solve hapo. Lazima nikasirike, lazima ni caution kwa nini inafaa tu sort mambo yetu peke yetu juu ni sisi wawili, hiyo ni mambo yetu, haifai uweke
No.
Unajua inaweza fika mahali pengine juu unajua wanawake wanakuanga wanawake.
wazazi ndani.
Wanawake ni wanawake.
Sasa unajua huwezi shinda ukibishana na mwanamke, wewe umbwa, malaya nini. Sasa wewe utachukua jambo la busara, wewe ukiona inaelekea mahali pabaya, wewe sasa unajifanya mjinga.
Mjinga.
Sasa unapigia babake, naye atampigia na atajua vile atamuongelesha juu ni mtoto wake.
Okay. Okay. By the way, mko na maneno matamu. I wish ninge sijui ni venye tumepatana tu kwa barabara. I wish tungepatana mahali niwalike tu kwa mikahawa, tukikunywa tukipeana advice. Unajua by the way mko mnakaa mentor wazuri.
Sisi nimekalea, unaona vile kanang'aa.
Naona.
Nimekalea kabisa.
Unaheshimu Mungu.
Hata huwa napiga magoti kila saa 10 ya jioni, napiga magoti naambia Mungu, imarisha ndoa yangu.
Ndoa yangu. Na anang'arisha. Mungu ni mwaminifu.
Si ndio? Hata anaipaka mafuta, hata mimi nikiona tu kweli amepaka mafuta.
Kweli.
Si ndio? Maisha ya Mungu ni mzuri.
Hata mimi najua. So ushaishuku mzee wako huwa anaenda nje ya ndoa? Hata ushaimpata kwa hiyo miaka 7. Hebu umempata hata na kashungua katoto ka fulani ka msichana.
Okay.
Waluya mimi nawajua. Si ati hatujijui, tunajijua.
Okay.
Eh?
Kushuku lazima kuna masaa unaweza ona mtu ameshinda kila saa kwa simu, kwa simu. So lazima umuulize hii simu,
Mama tu hivi watu wakuone. Yeah.
hii simu kila saa kwa simu ni nani? Ni nini inaendelea?
Kwa hivyo ushaimpata?
Sana sana ushinda kwa simu. Ile siwezi sema nilipata simu.
Ushaipata kitu kwa simu wakiongea na kamsichana?
Message tu saa zingine message, wana chat, hi babe, kwa aje?
Wakiongea walikuwa wanaongea aje? Yaani kamzee ulikuwa
Hapana, hiyo ilikuwa enzi ya zamani. Naweza sema ilikuwa utoto. Unaona? Lakini saa hii mimi ni machua. Hata simu yangu wanamwachia tu anakaa. Saa ingine hata nasahau. Namwachia simu.
Hii ilikuwa wakati yenye bado ulikuwa na wei.
Si ndio?
Unaangalia nani bibi, nani the best.
Nilikuwa napima nani si ndio?
Yaani unasema tu kiingia pale nguo, kununua nguo uchukuangi uchukue nguo.
Si ndio?
Lazima uangalie hii na hii gani mzuri.
Hata siku hizi simu yangu huwa namwachia tu, anashinda nayo.
Wewe ushaimpata ama ushaimshuku?
Huyu wangu sijai mpata na sijai mshuku. Kwa maana hata hana shughuli. Mimi kama nimetoka, mimi namwacha kwa nyumba, yeye kazi yake ni kung'arisha nyumba, kufulia, kupika. Sasa sidhani.
Huwa haendi kazi, ni housewife.
Huyu ni housewife.
Ni housewife.
Akienda kazi bwana Nairobi bwana. Ataenda.
Oh.
Ai, ataenda. Sasa heri akae tu hapo. Kazi yake tu ni ndogo ndogo tu, kupika, kufua. Hata saa ingine wanamletea mtu anamfulia.
Oh. So kuna kitu ingine hapa huwa tunakuanga nayo. Tunakuanga na offer kidogo. Na hii offer inakuanga mzuri by the way, kama nyinyi nasikia mshapeleka hata mahari. In which hiyo offer ya mahari sasa sitawapatia. Tunakuanga na offer yenye kama hujapeleka mahari, sisi tunaamua tunakutolea ng'ombe 6, tunakupelekea mahari na bado tunakupea hadi hela. Lakini sasa despite wewe ushapeleka mahari, tuko na ofa ingine. Umepiga boma.
Kanyumba nako si yakapiga mzuri, bado ni kale kama tope matope, lakini iko.
Lakini iko nyumbani iko, si ni kweli?
Iko.
Sasa pale najua stima inakuanga shida pale nyumbani.
Huko kwetu hata MCA sijui MP hata hawafanyi kazi.
Ndio hiyo. So sisi tunakuanga na offer. Unaona vile tunaongea nawe hapa, tunapeananga 30,000. Na on top ya hiyo 30,000 bado tunapeananga kitu inaitwa solar. Tunainstallia mtu solar. So solar tunakuinstalia for free, 30,000 tunakupatia na condition. Unaelewa? Hii 30,000 inakuja hivi. Na wana tu kamtihani kidogo. Tunataka kuhakikisha tu kama nyinyi wawili ni mko waaminifu kwa ndoa yenu. Mkiwa waaminifu kwa ndoa, mna mentor wale wenye tunaona pale kwa kamera na mambo yenu inakuwa poa. Mko tayari?
Kota.
Mimi niko tayari na kumbe Mungu alikuwa amekuleta.
We? Mimi nakwambia hata unajua nilikuona ukipita nikajua huyu ni wetu, huyu lazima sitamwacha hivi.
Ai, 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 ai.
Lazima nibadilishe maisha yake.
Hai, naona imebadilika walai. Kai. Hey, hey, hey.
Tusaidie tu simu.
Imebadilika.
Nisaidie tu simu. So unajua tunapitianga simu, tunaangalia messages, tuone kama kuna kitu fishi hapo.
Oh, kitu fiche.
Mambo fiche.
Mimi sina kitu fiche hapo.
Kama hakuna kitu fiche, tunakupatia zawadi. Tunakupea 30,000, tunakuambia siku fulani twende nyumbani tukuwekee sola.
Hiyo 30,000 ni yetu.
Hiyo tumeenda nayo.
Hiyo ni yetu. Hiyo 30,000.
Unajiamini?
Hiyo tumeenda nayo.
Hiyo sasa stima, mimi naenda kuweka stima. Hiyo ni yetu. Sisi hatunaka ufiche. Simu zetu hazinaka ufiche hata kidogo.
Napenda hivyo. Hebu nisaidie simu yako pia. Very good, very good. So nataka tuende kwa haraka. Sawa sawa.
Sawa.
Sitaki tuharibu masaa.
Unajua hata masaa. Kuna mahali nafaa kukimbia kitu 7 hapo.
Sitaki tuharibu muda. Ndio hiyo. Ushai appreciatiwa mbele ya kamera na bwanako? Ashai kuambia hata maneno matamu mbele ya media? Sema tu kweli.
Ashai.
Media gani?
Royal Media.
Kweli?
Si ndio?
Royal Media hii yenye najua.
Ama unataka nimwambie saa hii kamera ikiona?
Station gani? Ndio hiyo ndio nilikuwa nataka nikupe nafasi umwambie.
Oh.
Tukiona.
Ama ulikuwa umemwambia kwa Mlembe. Ulikuwa umemwambia kwa ile wa Mlembe radio.
Si ndio, unajua sasa hizo ndo hizo za huko
Za huko home, si ni kweli?
Za huko nyumbani.
Lakini sasa hii ni iko live, hata sasa hivi watu wanatuona. Nataka umwambie maneno matamu hata watu wa feel hii ndoa yenu inadumu.
Kwa hivyo tukimaliza hako kadhati kako.
Mkimaliza kadhati kako, mimi napitia tu simu na tunachukua ka 30,000.
Sawa.
Tuendelee.
Hey madam. Hey, nakupenda na mimi nakupenda kwa maisha yangu. Sidhani kama tutakuja kuachana ama
Pia mimi.
mimi nakupenda kwa maisha yangu yote. Si unajua? Ni nini unataka nikufanyie?
Chochote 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 kile.
Na nikikubaia ndege babe.
Haina shida, nitashukuru.
Kwa salama?
Ah, siko sawa.
Haya. Sasa tuweze time ilikuwa ya nani?
Hii ni yangu.
Nitolee password. Nitolee password nianze na ya mzee ya mwenye nyumba. Sitaki tuwe time mingi hapa hivi. Nisaidie sasa hii. Unajua hapa ndio mambo inakuanga ngumu. Hapa ndio mambo inakuanga ngumu sana. So but me I do believe hii 30,000 unaenda nayo nyumbani.
Ah, hiyo lazima, ile nyumba lazima niweke stima.
Solar.
Ah, si ndio?
Lazima tuweke solar.
Ai, kama tope sasa sitaki.
Hebu nionyeshe WhatsApp yako. Huwa unashuku hii simu, unashikanga hii simu?
Simu yake mimi hushika.
Acha tuone.
Ah, mimi sinaga ufiche mimi. Simu yangu hata huwa namwachia tu ana.
Hauna mambo piche.
Ah.
Okay.
Huwa anakaa tu na simu, hata saa ingine kama nimeenda kazi anabaki nayo.
Lorin. Huyu Lorin ni nani? Lorin, naona mkiambiana sitakuja nyumbani juu ndio nilitoka hapo. Ndio nilitoka hapo juzi, so sita manage kurudi. Unajua Lorin? Lakini naona ni wa nyumbani. Sioni wakiongea maneno mingi.
Ah, huyo ni shemeji yangu.
Kuna maneno tu huwa tuna search ili tuhakikishe uko sure. Unajua 30,000 pia si pesa kidogo.
Ah, si pesa kidogo.
Lazima tuhakikishe.
Hiyo ni pesa mingi, hiyo imetosha kuleta stima na hata kufanya mambo mengine.
Acha niandike the word aha. Kula mkombero. Hizo ndio maneno za Waluhya. Acha niandike tu mkombero.
Mkombero. Hey.
Mkombero. Aya iko.
Hiyo yangu haina kitu. Hiyo yangu.
Tupatane kwa center.
Hiyo yangu hakuna kitu.
Acha tuandike center. Hii yako ina.
Nakwambia mimi ni msafi kama pamba. Wanasema pamba wewe.
Naona. Ama kuna kitu nataka kuangalia hapa. Unaona by the way ikiwa hakuna kitu.
Hiyo yangu hakuna kitu.
Unaona?
Mimi ni msafi kama pamba.
Hizi ni messages
Kama ni pamba kama
mingi hata ni kuongea na wanaume tu. Ah, kumbe wewe ni fan wa Arsenal.
Si ndio? Mimi nakuanga damu Arsenal.
Naona unasema hiyo Champions League tunaenda nayo.
Nakuanga damu Arsenal mimi.
Uko sure mtapiga PSG?
Hata ukikata hii damu utapata Arsenal ikitoka.
Uko na uhakika utapiga PSG? Niweke password.
Ndio. Ako kadhati sasa. Si umeona yangu iko sawa?
Sasa unajua hii ndio tukipitia nipate pia iko sawa. Na kupatia 30,000 na tunaenda nyumbani na wewe kuweka sola.
Sawa.
Ni ofa rahisi.
Kadhati waanze kuhesabu kuhesabu.
Umesema iko.
Si ndio?
Tuanze kuhesabu.
Hiyo stima, unajua hakuna haja ya kuendelea kukaa na giza huko nyumbani. Ama madamu. Sasa si stima wanasema watatuwekea sola. Ai. Sasa tuko mbele.
Mbele.
Hey.
Mwalo Mwalo ni nani?
Mwalo.
Kuna jina ingine nimeona hapa Mwalo na ameandikiwa. Nimesearch hapa jina Espoto. So, unajua Espoto ni nini?
Ah, hiyo ni mambo mbaya hiyo.
Kusearch Espoto nimeona Mwalo ndo anaongelelea story ya Espoto. So, unaona? Ingawa zingine wameandika na Kiluya lakini kuna za Kiswahili, acha niangalie. Kuna kitu nataka kuambia bwanako before ni tuendelee.
Mi namwambia tunampenda.
Kuna kitu fishy kwa hii simu yako. Huwa una cheat?
Hapana.
Hujai cheat?
Ah, aka kaezi. Ah, aka kaezi.
Uko sure hizi?
Ah, aka kaezi wala. Ah, yeah.
Hebu kuja hapa men's conference kidogo, kuja tuongee kama wanaume. Unajua wanaume ni vizuri kusaidiana.
Kuna shida?
Mama tu hivi. Mama tu hivi kamera kuone. Haya. So unajua kusoma Kiluya? Hapa sijui, so unajua ameambiwa niletee spoto, unaona? Niletee spoto. Hapa akamjibu na Kiluya, alimjibu aje?
Niletee spoto leo.
Hii ngoja kidogo. Ende kwa haraka, tunaenda tu pole pole. Si umesema hizi kucheat. Ndio hii. Aha. Alafu nikishakuletea itakuwa aje? Si unajua leo mzee ako na siwezi toka. Aha. Akamwambia we fanya aje, mwambie leo kuna shughuli unafaa kuenda. Then wewe niambie. Aha. Akumreply, alinyamaza, akamuuliza hey, kwani umenyamaza? Akamwambia, akamreply yes, niko hapa, nilikuwa nimetoka kidogo but hata nisha mconvince na nimemwambia kidogo tu, kidogo tumalize, nimemwambia leo nataka kwenda kudance Prince Indah, akakubali juu anakuanga fan wa Prince Indah sana, so nimemuomba akaniambia ni sawa niende tu.
Ah. Ni nini unajaribu kusema? Hey.
Ndio hizi. Aha. Ndio hiyo walikutana. Sasa ilikuwa after kukutana. Unaona alifika akamwambia hello, uko wapi? Nishafika. Akasema sasa acha nikam. Aha. Kidogo kidogo tu tumalize message. Tuone kama walikulana.
Ai, kumaanisha hata alishakuwa, hey, alishakuwa na yeye.
Haya. Ndio hii sasa. Hey, sikujua. Unaona hata ni yeye anamwandikia, hey, sikujua unaweza nifanyia hivyo venye ulifanya jana. Actually ulienda deep sana. Sikukuwa na expect hivyo. Huyo akamwambia si unajua hiyo ndio kazi yangu. Huyo akamwambia yeah, najua lakini hata nashuku ni kama ulinirarua cause bwanangu naogopa hata kumpatia juu najua atajua nimekuwa mtaro.
Ai, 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 ai.
Huyo akacheka akamwambia wewe ukiona ameleta shida jilete.
Ai, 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 ai. Kwani Sharon unaweza kunifanyia vitu, unaweza kunifanyia umalaya kama hii?
Nimefanya nini?
Eh?
Nimekuwa mtaro.
Hii umalaya iko kwa hii umalaya iko kwa simu, nani anafanya?
Collins, Collins,
Unaweza kunifanyia umalaya kama hii? Na vile nimekulea, nimekurokota nyumbani ukiwa unafanana kama nini?
sijafanya chochote Collins.
Eh? Saa hii unaona vile unang'ara.
Sijafanya chochote. Sijafanya chochote.
Sharon, unaweza kunifanyia umalaya namna hiyo?
Hakuna kitu nimefanya.
Na vile nimekulea, nimekulea.
Hakuna.
Kwani ushaimuuliza ati mbona na siku hizi ni mtaro? Juu unaona hapa na usema imagine aliniuliza ati mbona siku hizi siko tight venye nilikuwa, nikamwambia ati ni venye nimezaa.
Na si ndio nilikuwa nashindwa. Kwani ni wapi unaendanga siku hizi? Eh?
Hakuna mahali naenda Collins. Hakuna, siendagi, hakuna mahali naenda, hakuna mahali naenda.
Ni nini unaenda, ni nini unanifanyia kwa maisha yangu? Eh?
Nitaona mengi before
Mimi
Ni nini unanifanyia kwa maisha yangu?
nizeeke.
Hmm?
nakupenda na roho yangu yote.
Imagine nimehaso mpaka nimekutafutia kazi. Kumbe ilikuwa kazi ya kufanya ukuwe mang'aa. Eh?
Hakuna kitu nimefanya.
Mimi naamka asubuhi saa 11 kwenda kuinua mawe. Kumbe unatumia pesa yangu ndio unatumia kuifanya umang'aa.
Hiyo tu ni rumors, hiyo ni rumors, hakuna kitu nimefanya.
Eh? Ni nini unanifanyia kwa maisha yangu?
Hakuna kitu nimefanya.
Hmm? Saa hii mimi hata sijui hali yangu ni gani. Eh? Hiyo message inasema nini? Mimi sijui hata hali yangu ni gani. Unataka kuniletea ugonjwa hapa?
Eh?
Kuja tu tuongee basi.
Unataka kuniletea ugonjwa?
Kuja tu nikuonyeshe.
Eh?
Kuja tu. Kuja tu. Najua sasa unakasirika juu ulikuwa umempenda sana. Kuja tu.
Si ndio mimi nimempenda, nimefanya kila juhudi.
Kuna message sijakuonyesha hapa. Simama hapa nikuonyeshe. Simama hivi. Kuna message sijakuonyesha hapa. Hebu ona. Venye anamwambia, anaambia Mwalo. Anamwambia aje? Hata leo naona nikikaa mjuu saa hii si feel kitu hata huyu mzee wangu venye alikuwa ananifanyia. So leo nakuja huko. Akamuuliza, we, sitaki shida tena. Angalia, sitaki shida tena. Huyo akamjibu aje, akamwambia shida gani? We si unajua venye mimi huwa nafanya. Nitamwambia tu kama kawaida naenda kudance Prince Indah.
Yaani Sharon, tumefikishana hapo. Hapo ndio tumefikishana.
Tujafikishana, ni watu wananitaka kukosanisha mimi na wewe.
Eh? Hapo ndio tumefikishana. Kukoshanisha nini? Hiyo simu inasema nini? Eh?
Kuna mwenye aliomba, rafiki yangu aliniomba.
Hiyo simu inasema nini?
Kuna rafiki yangu
Gai gai gai. Na nimeinvest kwako hii miaka yote kama na invest kwako.
aliniomba simu.
Eh?
Sasa
Mimi sina hata kitu ya kuvaa lakini mimi nakung'arisha namna hii. Ona vile unang'ara. Nilikuokota kwenu kama unakaa kama inzi.
ni rafiki yangu aliniomba simu.
Eh? Saa hii mpaka ona uso. Unanifanyia hivyo unanifanyia. Eh?
Hapana.
Hiyo ni kumaanisha nini? Eh? Saa hii hata sijui hali yangu ni gani. Eh?
Niliombwa
Sijui hali yangu ni gani sasa.
simu.
Unaweza kunifikisha hapo? Hmm? Hapo ni wapi umenifikisha? Wewe nini? Hapo ni wapi umenifikisha?
Ah, usimpige.
Hapo ni wapi umenifikisha wewe?
Ah, usimpige, usimpige, usimpige.
Eh? Umenifikisha wapi hapo wewe?
Usimpige, usimpige, usimpige.
Wewe? Wewe?
Mwache tu aende, usimpige. Usipiganie mwanamke.
Wewe?
Mwache tu aende.
Ah, huyu mwanamke amefanya nimepoteza vitu mingi. Wewe?
Hakuna kitu
Wewe?
Usimpige, usimpige.
nimekosa. Niliombwa simu tu niliombwa
Usimpige. Juu
Wewe?
simu.
utashikwa, itakuwa police case, usimpige.
Wewe Shar, wewe. Hiki kimwanamke nimekiokota kama kinakaa kama hiki kimwanamke hiki.
Niliombwa simu ya rafiki yangu. Niliombwa simu.
Wewe.
Hakuna kitu mimi
Wewe.
Usimpige.
Mimi naweza kukugo wewe.
nimefanya.
Usimgonge.
Wewe. Wewe. Wewe.
Usimgonge, usimgonge. Usimgonge. Usimgonge.
Hiki kimwanamke kimekula pesa yangu mingi mpaka nimekutafutia kazi.
Usimgonge. Unajua wanawake siku hizi wanakuanga delicate sana. Utamgonga kesi ingine ikue hapa.
Mpaka nimeungana nimekutafutia kazi.
Nisamehe, nisamehe.
Kwani kuna kazi?
Nikusamee nikusamee nini? Wewe. Nikusamee nikusamee nini? Pesa yangu yote na invest kwako, kumbe na invest mali hakuna wewe.
Nisamehe, naomba msamaha, naomba msamaha.
Wewe. Nikusamee nini?
Naomba
Eh?
Usimpige, usimpige.
msamaha.
Wewe Sharon wewe.
Usimpige.
Hiki kimwanamke nilikiokota wewe.
Usimpige. Usimpige. Najua ni uchungu lakini
Na uende kwako. Uende kwenu saa hii. Nisikupate kwangu.
Hapana, hapana, mimi nakupenda.
Nisikupate kwangu wewe.
Mimi nakupenda.
Nisijaribu kukupata kwangu, nitakuvunja.
Nakupenda, nakupenda.
Nitakuvunja wewe, nisikupate kwa wewe.
usimpige, usimpige. Usimpige.
Yangu na wewe imeisha. Nisikupate kwangu hata kidogo. Wewe kimwanamke wewe. Wewe.
Usimpige.
Wewe.
Usimpige, mwache tu. Mwache tu. Wewe shika simu yako, usimpige.
Wewe.
Shika simu, mwache, mwache. Usimpige.
Wewe nisikupate kwangu siku nyingine wewe. Uende maisha yako. Uende maisha yako wewe, usini wewe.
Saidia mic yangu. Saidia mic yangu. Pole, pole, pole.
Wewe uachane na maisha yangu.
Naekewa bibi mtaro.
Ukae maisha yako wewe. Ukae maisha yako. Usijaribu kunifuata hata kidogo.
Wa. Mbona umemfanyia hivyo lakini? Kati hiyo kitu director. We. Naekewa bibi mtaro.